Rafiki yangu, bora hata tumekutana. Nilikuwa sijui nifanye nini. Naona kama dunia imenigeukia. Nahisi kufa kufa mwenzio. Najiona kama mfu hai hivi. Rafiki yangu, ni kweli umevurugwa. Yaani hata salamu tu hamna. Na mimi nimekuangalia tu unavyojielezea. Nina mambo mengi sana ya kukuambia. Lakini kwa kuwa hujataka kutanguliza salamu, acha kwanza nikuache. Ukishafika mwisho mimi nitakwambia ya kwangu. Samahani rafiki yangu Ana, samahani sana rafiki yangu. Yaani kwa kweli unajua unapovurugwa akili, mambo yote unayasahau. Vipi, mzima lakini? Niambie mambo yanasemaje? Naomba basi tukae kwanza, tuketi tuzungumze rafiki yangu. Nina mengi sana ya kukwambia. Naomba unisamehe kwa kutokusalimia. Nisamehe sana rafiki yangu, nimevurugwa mwenzio. Wala hata usijali shoga yangu, mimi na wewe tena. Nilikuwa nakukumbusha tu ili ujue umuhimu wa salamu. Pole sana kwa kuvurugwa shoga yangu. Lakini kiufupi, mwenzio, namshukuru Mungu mambo yangu kwa kweli yameninyokea, yako vizuri. Sasa nimeshalizoea jiji, yaani kwa sasa kwa kweli mimi na uwenyeji wa kutosha. Japo nilimefika sina muda mrefu, lakini kwa sasa nina mtandao mpana sana. Yaani nimeshalizoea kabisa jiji. Hakuna kitu chochote kile kinachoweza kunishinda mimi. Basi naomba kwanza tuketi, unieleze matatizo yako yote, ili tuone tunafanyaje shoga yangu. Yaani rafiki yangu Ana, huwezi amini, huwezi amini kabisa rafiki yangu. Lakini ndio mambo ya dunia yalivyo. Nilisuka mipango yote vizuri, nikapangilia kila kitu kuhusu kumharibia ndugu yangu, lakini sijafanikiwa. Nilijaribu kama ulivyokuwa umenishauri, nimtege shemeji, niwe karibu naye, mambo yalienda vizuri kabisa, lakini nilipofika kwenye hitimisho tu, yaani hitimisho, kila kitu kimeharibika. Najuta hata kwa nini niliamua kuongea vile. Bora tu ningekaa kimya, nikiendelea tu kumtega shemeji yangu, huenda labda ningefanikiwa. Hebu wewe fikiria, mtu nimemsimulia kila kitu, kila kitu nimemwambia, nikaongeza na uongo naojua mimi. Lakini yani mtu baada ya kusikia hayo yote, baada hata ampige, amfanyie visa aweze kumwacha, nimemwambia ukweli wote, nikaongeza na nayoyajua mimi. Yaani nimeweka chumvi ya kutosha, lakini wapi ndugu yangu. Cha ajabu, cha ajabu rafiki yangu akaamua kuletea zawadi ya gari jipya zuri la gharama. Yaani lile gari ukiliona hata wewe huwezi amini, huwezi amini. Yaani mwanaume sijaamini kabisa jamani. Yaani kumsimulia yote hayo, hakuna hata reaction yote aliyoifanya. Akaamua kumzawadia gari kali kali rafiki yangu, gari la maana nakwambia. Sijui mimi nilishtukaje. Yaani mwenzako sijui nilizimia, nikajikuta tu niko hospitali. Mwenzako nimesodolewa mbele za watu. Ndugu yangu, aibu iliyonipata. Basi tu rafiki yangu, kila kitu kimenigeukia mimi. Jamani, pole mwaya shosti yangu, pole sana. Lakini akijaribika kitu shoga yangu. Toka mwanzo nilikuambia, haya mambo sio ya kukurupukia tu. Ni ya kwenda nao taratibu na yanahitaji umakini wa hali ya juu. Lakini usijali shoga yangu, hata mimi ishai kutokea kwangu. Ilitokea kutokea, japo siwezi kukusimulia kila kitu shoga yangu, lakini hata mimi ishai kunikuta kitu nikwambie tu. Lakini nikwambie, mimi jiji hili huwezi ukandanganya kitu, nina marafiki wa kutosha. Nina connection za kutosha, kwa hiyo usijali. Hakuna kitu kilichoharibika. Kila kitu kitaenda sawa shoga yangu. Kwa hiyo inachotakiwa, niambie kila kitu ulivyoanza hadi mwisho, ili nijue mimi nitaanzia wapi ili tuweze kufanikisha shoga yangu. Kwangu mimi hakuna kitu chochote kile kinachoweza kushindikana. Naomba uniambie. Sasa unafikiri usiponiambia mimi utamwambia nani? Halafu kwanza nataka acha jazba. Hizo huzuni huzuni zako naomba kwanza uziweke kando. Naomba tukae tuketi tuone tunafanya nini. Acha hizo huzuni huzuni zako hizo. Derek kipenzi, mume wangu, kipenzi cha maisha yangu, nashindwa nielezee vipi hisia zangu kwako. Basi tu nashindwa hata nielezee nini Derek. Derek, basi tu Mungu ndo anayejua. Basi tu watu watakavyotuchukulia, lakini nikwambie tu kwamba mume wangu, machozi haya sio ya huzuni wala ya mateso, bali machozi haya ni ya furaha mume wangu. Siamini kitu ulichonifanyia. Umenizawadia zawadi ya gari. Asante sana kipenzi changu. Siamini, kumbe unanithamini kiasi hicho. Mume wangu, sijui kwa nini hatukujuana mapema. Unajua mimi nilivyoanza kuona makelele, visa anavyonifanyia pacha wangu, nikajua kabisa amekuja kwa ajili ya kuharibu upendo wangu kwako. Kaja kuharibu ndoa yangu. Lakini mume wangu, kwa ulichonifanyia, yani nina furaha nashindwa hata nielezee vipi. Kwa ulichonifanyia mume wangu, nashukuru sana kipenzi changu. Yani haujui tu umenifurahisha vipi jamani. Yani siamini. Nakupenda sana mume wangu. Ninakupenda, wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Derek, I love you so much.
Basi basi basi, sasa ndo unalia tena? Umekuwaje kwani? Ni ya kawaida haya. Basi usilie mpenzi wangu. Nashangaa mbona unalia? Umekuwaje tena ghafla hii? Tumekuja vizuri hapa beach, tumekuja kuenjoy na kufurahia, sio kulia tena na kutoa machozi. Basi hebu futa machozi yako. Mimi sipendi kuona unaanza kudondosha machozi tena. Hivi watu watatuchukuliaje? Watu watachukulia kama mimi nakunyanyasa na kutesa hapa, kumbe tuko kwenye furaha zetu. Basi futa machozi kwanza, na ukitaka tuelewane na mimi hakikisha kwamba unaongea na mimi hali ya kuwa hautoi machozi. Sawa? Umenielewa? Umenielewa mke wangu? Aya basi basi, futa machozi. Njoo nikukumbatie. Basi tulia. Basi basi, njoo njoo. Ah, Katunzi kama Katunzi, niambie. Da, mwanangu unang'aa kila siku. Yaani utafikiri pedeshe fulani hivi mtu ana pesa zake, lakini ni mtu ambaye ni wa kawaida tu, watu hawajakujua. Unajua kuna wakati natamani sana unipe siri ya mafanikio yako. Maanake mwanangu mwenzangu, yani una mishe za kawaida kawaida tu, lakini mambo yako yanaenda vizuri yani. Na umenishangaza sana jana. Unajua ile juzi yule msichana alikuwa anamgombea, kila mtu alikuwa anamtaka, matajiri, watu wenye nafasi zao, nini, viongozi, lakini cha ajabu wewe ndio ukaibuka kidedea, ukaonekana wewe ndio mkali kuliko wote, ukawashinda wote. Watu wakaanza kujiuliza huyu ni tajiri kutoka wapi? Sikutaka nimwambie mtu siri yako yoyote. Ah, sitaki kujua siri ya mafanikio yako, lakini leo itabidi uniambie ni kitu gani kimekufanya hadi ufike huku kote. Hauna pesa, hauna mali nyingi, lakini watu wanakuelewa sana kupita kiasi jamaa. Ah, nini siri ya mafanikio bro? Hebu niambie bana. Ah, kibwana unazingua ujue. Unazingua sana yani. Mbona hamna kitu? Ah, unajua labda nikupe tu siri moja tu ambayo huifahamu. Sasa kwa mfano, hebu angalia, mimi nimezaliwa hapa mjini, nimekulia hapa na ni mwenyeji wa mji. Naanzaje kuwa mshamba kiasi hicho? Sawa, watu wana pesa na nafasi zao, ni viongozi, lakini watu wakuja wanaanzaje kunishinda mimi? Mitaa yote naijua. Lakini pia unajua hapa mtaani kuna kitu wewe hujakielewa. Wacha nikwambie. Mimi huwa na utaratibu mmoja, nikipata hata 50,000 hivi nahakikisha nanunua nguo pesa yote. Unajua wanasema kwamba utanashati unamfanya mtu aonekane maridadi zaidi. Kwa hivyo utajikuta unapata deals mbalimbali za models na vitu kadha wa kadha. Kwa hivyo mimi nadhani uwekezaji wangu wa kwanza ni muonekano. Nahakikisha muonekano wangu ni bomba, najiweka kama mtoto wa mjini kweli, mjuaji wa kila kitu. Kwa hiyo watoto wa kike hawezi wakaruka hapa. Wanaanzaje kwanza? Unanionaje kwanza mimi nilivyo? Hiyo ndio siri ya mafanikio yangu. Hamna kitu kingine ndugu yangu. Ni hivyo tu. Aha, bado hujaniambia.
Bado hujaniambia bro. Ah, sikiza nikwambie. Hebu ngoja tuketi kwanza. Unajua hapo unaniambia habari nyepesi nyepesi tu yani. Nimefanya kila kitu unachokisema na unajua mimi na wewe tumekulia hapa. Lakini mwenzangu umenishinda kwa kila kitu. Yaani umenishinda ujanja na kila kinachoonekana mbele yetu. Mimi nadhani hapa cha kufanya, hebu naomba tukae kwanza. Naomba tuketi, utaniambia tu vizuri. Alafu ujue mimi ni ndugu yako. Usiniletee ujanja ujanja ujue. Mimi ni ndugu yako kabisa, upaswi kunificha. Na nikwambie tu kwamba ili mwe marafiki wazuri lazima mwe mnaelezana karibia kila kitu mnachokifanya. Hebu fikiria mwenzangu, unaanza kufanikiwa, unapata matangazo na unapata watu wanakufuata kila wakati na mademu wazuri. Alafu mimi nimekaa tu yani nimepigwa dolo. Yaani sidhani kama naweza nikakubali kiurahisi hivi. Mimi nadhani tukae tuongee tu kwa utulivu. Hebu usinipe hizo habari nyepesi nyepesi. Na kuelewa Katunzi uko na kitu unachokielewa, hauwezi kumwambia mtu kiurahisi. Basi hebu tuiache hayo. Naomba tuketi tuongee kama ndugu. Tuweke urafiki pembeni na kujuana. Tuongee kama ndugu wa kuzaliwa. Utaniambia tu siri yako. Ah, Katunzi, kwa kweli siwezi kukuona unafanikiwa, mimi niko hivi hivi kizembe kizembe. Naomba tuketi kwanza, maana yake haya mazungumzo ya kusimama mara zote huwa sio mazuri na huwa hayaishi vizuri. Tutachoka bure hapa, mwisho wa siku tutaongea vitu ambavyo havina maana. Tuketi kwanza bana, uniambie. Utaniambia tu, mimi najua. Huwezi kunificha.
Unajua rafiki yangu kinachoniumiza? Najiuliza hivi kwa sasa naanza kuona aibu. Hivi hata kama ni wewe umewagombanisha lakini bado wako pamoja. Umefanya ya kufanya lakini bado wanafurahia tu maisha yao. Naanza kulala nyumba gani? Hata hicho chakula nitakula kitashuka tumboni kweli? Lakini shemeji yangu bado namtaka. Tena nataka anioe kabisa. Sasa nachojiuliza, nikiwa najiandaa tena kuwagombanisha kwa mara ya pili, nitaishi nyumba gani? Tena nataka nimuue kabisa ndugu yangu, yaani ikiwezekana nimuue kabisa, nimtoe uhai wake ili niweze kufanikisha tu kuishi na shemeji yangu. Ninachojiuliza hapa shoga yangu, naanzeje anzeje kuishi kwenye ile nyumba tena? Unajua ubaya ukishakurudia unaanza kunuka aibu mwili mzima. Yaani hapa njaa ninayo, lakini hicho chakula naanzeje kupakua shoga yangu? Naanzeje anzeje? Kwanza ule mtaa naanza kuona aibu sasa. Sijui niwe naenda usiku. Unajua unanishauri kwa sababu una maisha mazuri, unapakula, ndio maana unasema. Lakini mwenzio amenifika shingoni shoga yangu. Pole shosti yangu, ni kweli umepungua, umekonda kabisa, hata mimi nakuona. Usiwaze shoga yangu, mimi shoga yako si nipo. Kuhusu kula usiwaze, lakini kuhusu kulala hapo ni pagumu. Itabidi urudi huko huko ulikotoka, maana hata mimi ninapoishi wenye nyumba wanasumbua sana. Mimi mwenyewe tu ni kwa sababu ya ujanja ujanja ndiyo maana, na kwa sababu tu ya huyo niliyompata huyo bwana ana vielela na pesa pesa ndiyo maana. Lakini shogangu, usiwaze kabisa, si upo na mimi, usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Labda hapa tuangalie tu namna ya kukusaidia ili kutatua matatizo yako. Lakini swala la kulala shogangu hapo ni changamoto. Unajua ulivyoniambia, hapa hapa tu nimeshafikiria haraka haraka namna ya kutatua na nimeshapata kabisa suluhisho. Lakini ni wewe tu ndio uniambie kama upo tayari na utaweza kufanya kila kitu nitakachokuambia. Hakika utafanikiwa. Sasa hapa nataka ruhusa yako tu ili niweze kukuambia kila kitu. Wewe ndio uamue. Kama umekubali, we niambie tu, shogangu, kila kitu kitakaa sawa. Hakuna kinachoshindikana kwangu. Jamani, ana mbona unichelewesha? Niambie shogangu, ni jambo gani hilo? Shogangu, niambie basi. Huenda nikafanya sasa hivi nikafanikiwa muda huu huu. Naomba niambie basi, usinizungushe zungushe ana. Najua mambo yako. Tokea tunasoma mambo yako waga sio ya mchezo mchezo. Yaani ukisema tu kitu kinakuwa. Shogangu, najua huwezi ukaniponza. Nipo tayari kufanya chochote kile shogangu. Naomba uniambie shogangu, naweza kufanikiwa jamani. Natamani sana ile jambo naweza kulifanikisha. Basi naomba usinicheleweshe na wewe. Naona kama unajizungusha zungusha. Shogangu, unajua mimi nakuamini eh? Shogangu nakuamini sana jamani, nakutegemea. Nilikuwa nishakosa namna kabisa. Lakini wewe ndio mkombozi wangu. Kuna mtu anaitwa Katunzi. Huyo Katunzi ni mpenzi wangu. Ninampenda sana shosti yangu. Yaani huyo ndo silaha yangu. Naomba tusije tukageukana.
Maana nayo haueleweki na mimi sikuelewi elewi tu, nikwambie ukweli. Shoga yangu, mimi na moyo kukusaidia. Nataka nikusaidie uweze kufanikisha jambo lako. Lakini sasa utakapoanza kunigeuka shoga yangu, tusije tukaonana wabaya, tukashikana uchawi bure. Inatakiwa ufanye tu kilichokupeleka shoga yangu. Kwanza karibia kila kitu nitakifanya mwenyewe. Wewe utakuwa unaongea tu kwenye simu. Nikija kuona viashiria vya aina yoyote ile na kupoteza kabisa hapa mjini nakwambia. Kama nilivyokuambia awali, mimi nimeshapata wenyeji wa kutosha, hili jiji hundanganyi chochote kile. Sasa ukiniletea ujanja ujanja shoga yangu, sitaki tuje tulaumiane huko mbele. Katunzi ndo silaha yangu. Katunzi ndo maisha yangu nakwambia. Tusije tukaonana wabaya. Usije ukaleta nyodo nyodo kama unazozileta kwa pacha wako. Mimi nitakupoteza ndugu yangu. Lakini mi naomba huko tusifike. Nachotaka nikusaidie shoga yangu na uweze kuwa na maisha mazuri. Basi, tamaa weka pembeni tufanye kazi. Umenielewa shoga yangu? Mimi nataka nikusaidie na Katunzi anaweza akafanya kazi tena vizuri sana. Mimi na uhakika hili jambo akilishika Katunzi, mambo yote yatakuwa vizuri. Umenielewa shoga? Hii jamani shosti, ina maana huniamini? Hebu kuwa na imani na mimi. Naanzaje kufanya ushenzi kama huo? Shosti yangu. Yaani mimi huyo mpenzi wako ninamheshimu sana japo simjui, japo sijawahi kumwona lakini namheshimu. Mimi nachotaka unitatulie tu matatizo yangu shosti yangu. Mimi moyo wangu umedondokea kwa Deriki. Namtaka Deriki wangu mimi. Yaani Deriki ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kuhusu Katunzi usiwe na wasiwasi shogangu. Siwezi kufanya upumbavu kama huo kabisa. Mimi nachotaka unisaidie tu. Ina maana Katunzi wako yuko wapi sasa shoga? Yuko wapi? Yumo humu ndani au ametoka? Au nipe namba zake nimpigie? Nipe namba zake. Umesema Katunzi ndio mtaalamu wako? Eti shosti. Eti umesema Katunzi eh? Eti shoga, nisaidie shoga yangu. Shoga, si utulie. Yaani mimi nimekuambia tu lakini mshaanza kuwa kama mwenyeji. Mara yuko ndani, nipe namba yake nimpigie. Nitakuacha. Ushaanza kunionyesha dalili mbaya. Naomba utulie kabisa. Basi shosti, wewe naye jamani. Mimi nakusikiliza wewe, naanzaje sasa kufanya hayo? Wewe mtafute, mpigie, fanya chochote kile. Mimi nakusikiliza tu wewe shosti yangu Ana. Sitaki nivuruge kabisa, sitaki niharibu chochote. Mimi nakutegemea shoga yangu. Nimetulia ndugu yangu, nimejituliza kabisa. Na hili kopo nimeamua nilifunge, nikusikilize wewe. Nakutegemea. Eti shogana, shoga yangu ana kipenzi. Nisaidie ndugu yangu, sitaki niharibu.